Mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Simba na Yanga ambayo ilipangwa kuchezwa leo tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2021 saa 11 jioni imeahirishwa baada ya mkanganyiko ambao umetokea. Mkanganyiko huu ulianzia baada ya wizara inayohusika na michezo kuiagiza TFF kusogeza muda wa kuanza mchezo huu kutoka saa 11 jioni mpaka saa 1 jioni. Sasa SNS Sports tunakuletea mazingira ambayo yanaweza yakaahirisha mchezo husika wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mujibu wa kanuni. Tutatumia kanuni ya 9. Kanuni hii ni kanuni ya kuahirisha mchezo. Kanuni hii ina vipengele vitatu, yani vipengele A, B na C. Kanuni hii inasemaje? Mchezo unaweza kuahirishwa kutokana na sababu yoyote kati ya zifuatazo. A. Endapo timu ina wachezaji watano au zaidi katika timu ya taifa. B. Endapo timu inashiriki katika mashindano ya kimataifa na ina muda usiozidi siku 6 kufikia mchezo wa kimataifa. C. Sababu yoyote ya dharura nzito na yenye msingi itakayokubaliwa na TFF. Kwa mazingira ambayo yameonekana leo ya kuahirisha muda wa kuanza mchezo uliopangwa awali, yani saa 11 jioni na kupelekwa saa 1 jioni, TFF wametumia kanuni ya 9C ambayo inasema sababu yoyote ya dharura nzito na yenye msingi itakayokubaliwa na TFF. Baada ya kutazama kanuni ambayo inaeleza mazingira ambayo yanaweza yakasababisha mchezo husika wa Ligi Kuu Tanzania Bara kuahirishwa, tuangalie kanuni ya 9 ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kanuni hii inaonyesha ni muda gani ambao TFF wanatakiwa kutoa taarifa za mchezo husika kuahirishwa. Kanuni hii ya 10 inasema hivi: muda wa kuanza mchezo utapangwa katika mazingira ya kawaida na kwa mazingatio maalum ya hali kwa michezo inayoonyeshwa kwenye televisheni, viwanja na sababu nyingine yoyote muhimu. Mabadiliko yoyote ya muda wa kuanza mchezo yatajulishwa ipasavyo kwa pande zote husika za mchezo angalau saa 24 kabla ya muda wa awali uliopangwa. Basi kwa kuitazama kanuni hii ya 10 ya Ligi Kuu Tanzania Bara, basi Yanga wako sahihi kwa kitu ambacho wamekifanya. Tukumbuke Yanga siku ya leo waliingia kabla ya saa 11 jioni, muda ambao awali ndo ulipangwa kwa ajili ya mechi hii kufanyika. Sasa baada ya Yanga kufika katika uwanja wa Kwa Mkapa, wakafanya warm up. Walipomaliza kufanya warm up, wakaingia katika vyumba vya kubadilishia nguo. Baadaye wakaingia tena uwanjani kwa ajili ya kumsubiri mpinzani wao kwa muda wa dakika 15 kwa mujibu wa kanuni zinavyoelekeza kwamba unatakiwa umsubiri mpinzani wako kwa muda wa dakika 15. Asipotokea una uhuru wa kuondoka. Zilipoisha dakika 15 Yanga waliondoka, Simba na wenyewe wakaingia katika uwanja wa Kwa Mkapa wakafanya warm up. Baada ya kufanya warm up, waliingia katika vyumba vya kubadilishia nguo, wakavaa jezi kwa ajili ya mechi, wakaingia uwanjani kuisubiri Yanga kwa muda wa dakika 15 kwa mujibu wa kanuni za mchezo zinavyosema. Wao Simba matarajio yao walikuwa wanatarajia kwamba mechi inachezwa saa 1 jioni. Baada ya dakika 15 kuisha bila Yanga kuonekana, wakatoka na wenyewe kama Yanga walivyotoka awali. Mechi ikawa imeahirishwa. Hali nje ya uwanja ikawa mbaya kwa kiasi kikubwa. Kuna watu ambao walitoa viingilio vyao vikawa vimeenda bila kushuhudia sherehe hii ya mpira wa miguu. Kipi ambacho kitaenda kufanyika? Tusubiri maamuzi ya TFF. Maamuzi ya TFF yakitoka, hapa hapa SNS Sports tutakuletea.